Bwana asifiwe. Biblia inasema kura hukomesha ubishi. Kura hukomesha ubishi. Ubishi tunaoona hapa Kenya mwaka huu utakomeshwa tarehe 9 mwezi wa 8 na nini? Na kura. The ballot will decide. The ballot will choose. Praise the Lord. So sisi kama Wakenya waumini, si Wakenya tu hivi, lakini Wakenya waumini ambao tumemwamini Bwana Yesu, sawa na maandiko kwamba kila jambo ambalo liko mwaka huu liko sawa kimaandiko, kwamba kuna siku watu watachaguana kupitia kura, na ile kura ndio itazuia ubishi. Ah, mimi ndio naweza. Ah, mimi ndio naweza. Ah, mimi ndio naweza. Ah, wewe huwezi bwana. Ah, mimi ndio. Unasikia vile anasema, ah, huyu alikuwa kwa serikali hakufanya, huyu alikuwa kwa serikali, ah, huyu sijui nini. Oh, kuna ubishi. Ubishi unaendelea sasa. Huu miezi moja na nusu ni ubishi. Wale wako huko wanasema, ah, wewe huwezi, ulipewa miaka 5 ukashindwa. Oh. Haleluya.
Amen.
Lakini kura itakomesha ubishi. Tuseme sote, kura hukomesha ubishi.
Kura hukomesha ubishi.
Sasa baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 ubishi utakoma, maana labda hawa ndio watakuwa wamechaguliwa wa mrengo huu, mrengo wa manjano yellow, ama mrengo wa samawati blue, ndio watakuwa wamechaguliwa, ama wale mrengo mengine, si ubishi utakuwa umeisha. Wakenya washasema ni samawati, ama Wakenya wamesema ni manjano, story imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kwa dakika moja wewe umefunga macho yako, shikilia mkono ndugu yako aliyo karibu na yeye, tuiombee nchi yetu dakika moja ama dakika 2. Tamka neno kwa ajili ya nchi yetu, tamka neno kwa ajili ya viongozi, tamka neno kwa ajili ya kila mtu anayehusika, hata the security apparatus, walinzi wale washika doria usalama, mapolisi, ofisi zile za kipolisi kubwa kubwa zile zinakuwa na IEBC. Bwana asifiwe. Tuwaombee ili Mungu awapatie. Fungua tu dakika moja. Bwana mbinguni, tumekuja mbele zako, maana tunaamini ya kwamba wewe hujashindwa na wewe ndiye ambaye umetuambia kwamba huwa kura huzuia ubishi. Mwezi mmoja na nusu umebakia. Tunaomba Bwana kuwe na amani katika nchi yetu. Tunawaombea vijana ambao mara nyingi hutumiwa. Tunawaombea wazee na wamama. Tunaombea makabila yetu zaidi ya 45. Tunaomba kwa ajili ya Wakenya wetu zaidi ya milioni 50, wakiwemo wanajeshi, wakiwemo mapolisi, wakiwemo viongozi wa matabaka tofauti tofauti, wakiwemo Waislamu, Wahindi, wote tunawaombea siku ya leo. Nchi hii iwe na amani hata baada ya uchaguzi. Nchi hii iwe na amani hata wanapoendelea kujipigia debe. Tunaomba kuwe na amani katika nchi hii. Vijana waingiwe na akili nzuri ya kudumisha Ukenya na uzalendo, ili wasitumiwe, bali watumie nafasi nzuri ya kuweka viongozi bora katika nchi hii. Tunaiombea tume ya uchaguzi huru ya nchi ya Kenya, wawe na busara wakati huu, wapate hekima ya kujibishana kila maswali yanayoelekezwa kwao, wawe na busara ya kuyajibu ili yasilete mtaharuki na shida katika nchi hii. Tunaiombea mahakama ya nchi ya Kenya, kuanzia zile mahakama za makaunti mpaka mahakama kuu ya kitaifa mpaka mahakama ya upeo, kuwe na hekima, kuwe na busara.